Mabadiliko ya tabia nchi yapo na husababishwa haswa na shughuli za kibinadamu. Mkusanyiko wa gesi ya ukaa kwenye mazingira duniani kunahusishwa moja kwa moja na wastani wa kiwango cha joto duniani. Kiwango kikubwa zaidi katika gesi ya ukaa kinachokadiria angalau theluthi mbili ya gesi ya ukaa, carbon dioxide, kama kiasi kikubwa hutokana na fueli ya visukuku. Upandaji miti na uhifadhi wa misitu ni moja ya hatua muhimu sana katika kukabiliana na tatizo la ukame katika nchi nyingi kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Upandaji na uwepo wa misitu katika jamii zetu unachangia asilimia 47 ya akiba ya hewa ukaa ya misitu duniani. Akizungumza baada ya tukio la utoaji wa nishani kwa askari magereza wa jeshi hilo kanda ya kaskazini uliofanyika katika viwanja vya gereza la Karanga Moshi, Kamishna Jenerali wa magereza nchini Mzee Ramadhani Nyamka amesema upandaji wa miti ni lazima kukabili mabadiliko tabia nchi.
Kwa sababu mazingira haya tusipoyatunza athari yake ni kubwa, kama ambavyo tumeweza kushuhudia hivi siku za karibuni, maeneo mengine mafuriko, maeneo mengine hali ya hewa isiyotabirika, lakini chanzo kikubwa ni uharibifu wa mazingira ambayo imetokana na shughuli za kibinadamu. Kwa sasa tunajaribu kurudishia, na maeneo mengi sana magereza tunaendelea na zoezi hilo. Lengo lilikuwa tupande miti zaidi ya milioni 1.5.
Aidha, Kamishna Jenerali wa magereza aligusia swala la waliopewa nishani na uzinduzi wa uwanja wa mpira wa miguu.
Sidhani kama Mheshimiwa Rais angeshindwa kutunuku nishani kwa askari maafisa wa jeshi la magereza. Uwezo huo alikuwa nao, lakini ametoa chache. Kwa nini ametoa chache? Chache hizi tunaangalia kwa maafisa na askari ambao kwanza wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu, pili wamekuwa na utendaji wa kupigiwa mfano ndani ya jeshi, kadhalika watu wenye maadili mema hasa wanapokuwa mbele ya jamii. Kwa tumezingatia vigezo hivi na ndio Mheshimiwa Rais akatunuku nishani hizo kwa kuzingatia vigezo hivi.
Akitoa maelezo mbele ya Kamishna Jenerali wa magereza Tanzania katika swala la uwanja wa soka wa gereza la Karanga Moshi, Kamishna msaidizi Frank Mwakijungu amesema
Sisi tulifanya jitihada za kutafuta fedha na kununua nyasi. Nyasi hizi afande ni gharama, lakini wenzetu wale kwa ajili ya mahusiano mema walitufanyia kwa bei ya chini kidogo, kwa ndio maana tukamudu kupanda uwanja nyasi uwanja mzima. Hadi sasa uwanja huu umegharimu shilingi 3,262,000, na nyasi hizi zimejaribiwa kwa maana kwamba kama zinahimili mchezo. Tumeshajaribu mechi kadhaa, tumeona zinahimili.
Askari 237 wamevishwa nishani za heshima katika makundi tofauti kutambua mchango wao wakiwa watumishi wa jeshi hilo nchini. Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.